Majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus from Nairobi County. Hii message nataka ifikie Ruto, brigade yake wakianza na Gachagua, plus huwa anajiitaga Ichung'wah, juu Ichung'wah ni kama yeye alipewa ile ticket ile iko kali sana ya kutukanana na kuona watu ni kama hawafikirii vizuri. Mpaka huyu anaitwa Moses Kuria. Hiyo brigade yako Ruto, siku ya leo uwaite, uwapee hii message nataka kukuambia. Tumetoka mbali na mimi najua tunaenda mbali. Kwa hivyo hii kitu nataka kukuambia hivi Ruto, najua unasikiaga. Najua ukitoka Nairobi ukienda Central unaenda unajigeuza, unajigeuza unakuwa Mkenya, Mkenya Mkikuyu, Mkenya Mmeru, Mkenya Mrui, yani kabila zote. Yani ukifika pahali ni lazima ujifanye ili watu wakusikie. Sasa ume waste all your time kwenda Mount Kenya, na most of the time nikakwambia siku ingine, ukiangalia vile hewa inaenda ili uingize watu box kwenye unaendaga ni wapi? Mount Kenya. Huko ndio sijui ulitengenezewa kiota ya kukaa ama ya kulala. Ukienda huko ndio unaenda unaweka kijiti kwa maji, unajua imefika wapi. Nikwambie ukweli ya Mungu, umezoea sana watu kama Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria wakati alikuwa Usawa kwa Wote, chama ile alikuwa Usawa kwa Wote before I join Azimio, hamkuwa mnaongea. Kwa nini? Juu mlikuwa obvious, mlikuwa mmeweka Central kwa mfuko juu ya mauongo yenu, muka make sure ati hakuna Mkikuyu, hata hawa leaders wenye walikuwa na to read wataongea. Mwenye hakuwa anamfuata nyinyi hii brigade ya Kenya Kwanza, mli make sure mumewanyamazisha na kuambia watu wetu wa Central mauongo. But a time has come ili hiyo mauongo yenu wamkosoe. Na ni kwa nini? Ile promises uliwaambia, ukawaambia kama mtu ako na tuktuk atapata gari. Kunaye hata mmoja umepea gari? Second, ukasema kama ni mama mboga atakuwa anauzia kwa supermarket. Hakuna hata mmoja nimeona. Tatu, ukawaambia wenye wako na baiskeli watapata nini motorbikes. Hakuna hata mmoja amepata. Na ukasema mwenye ako na gari dogo atapata basi. Na ukasema hakuna ushuru watapata, watatoa ili wapate hizo vitu. Right now hakuna watu umepeleka juu ama maisha umeyapeleka juu kama maisha ya mama mboga, maisha ya watu wa bodaboda na hawa wengine wako klasi ya chini. Mimi nimekuja hapa kukukanya from today henceforth. Wewe ukienda Rift Valley unaendaga kila mtu anakuita baba, baba ya wao, ya wao. Sisi Central unataka tukae kama watu hawana baba, hawana mama. Unataka tukaage ati tukikaa hivi sisi siku ile mnakuja unless mtuletee mchele na nyama, mtukikula mnarudi Nairobi ama kwingine. Uachane na Mwangi wa Iria ni kwa sababu at a day like today, a time is coming. Ile siku utasuta kwa nini ulijipeleka na hiyo miguu yako huko Central. Kwa nini? Juu watakutema, watasema enough is enough. Na obvious juu three quarter of the Central people right now wamefunguka macho, uachana nao. Na juu Mwangi wa Iria anaongeaga ukweli. Nyinyi mkiwa na Rigathi mnatakaga kuturudisha maisha ya Moi na huko ati hakuna mtu atawahi simama aambie watu ukweli. That's why mna attack anaitwa Mwangi wa Iria. Wachanani na Mwangi wa Iria, wachanani na Mwangi wa Iria. Ako na right ya kusimama na kuambia watu njia ile wanatakiwa waende. Second, kwani mtu akiungana na Raila Amolo Odinga, baba Raila Amolo Odinga ni shetani anaungana nao? Wewe juu ulikuwa umeshikana na Mackenzie na alikuwa rafiki yako ya dhati, nani alikuuliza? A time like 3 months ago ulikuwa wapi? Mlikuwa kimoja na akina Mackenzie. Wakati uliongoza na ulisema wewe sasa ndio president na ukaenda pale State House. Si Mackenzie alikuwa namba 5 kwa ile kiti ulikuwa umekaa.
Right now unawasema Mackenzie nini nini wakiwa na Ezekiel. Mimi sitasema sana juu mimi si wafuasi wao. Lakini jua vile unajua. Na kama kuna kitu unataka kufunika, wewe ndiye unajua. Hiyo sitaongea sana. Lakini ile kitu nataka kukuambia. Right now wachana na Mount Kenya kabisa. You spoiled them mpaka wakagawanyika mara mbili. Na mimi nataka kusema hivi na niambie akina Mwangi wa Iria, akina Kioni, akina Nderitu Mureithi, akina Martha Karua, akina Munya. Please, jitaneni kama mkutano na muite watu kama sisi Uhuru, tukae na nyinyi chini. Tujue the way forward. Hawa watu hakuna pahali watampeleka. Hawa watu hakuna pahali watampeleka. Na wenye wanaongea ama wanaona watu wamefinyika, hata kama uko Kenya Kwanza, tunakuambia ukuje hii side ingine ya Azimio. Kwa nini? Ni kwa sababu of our tomorrow. Kesho yetu itakuwaje without these leaders wenye mnasema sijui wakomeshwe? Wewe Rigathi ati ni mtu wa kusimama hivi unasema sijui huyu mwenye anaitwa Mwangi wa Iria ati hajuagi vile anasema. Amekuwa governor for 10 years huyo mtu. Kwa hivyo anajua Mount Kenya kuliko wewe vile unajua Mount Kenya. Tuseme mambo ya huyu mwenye anaitwa nani, Munya. Munya amefanya agriculture very smart. Angalia majani vile watu walikuwa wanalipwa. Na nikakwambia tena na tena, bonus walikuwa wamelipwa mwezi wa 7. The main bonus walikuwa wanalipwa mwezi wa 10. Right now, hebu niambie tutapokea nini? Na mna shida hapo watu kama Mwangi wa Iria akisimama, akisema ukweli, akisema hakuna fertilizer na ni ukweli tunapeagwa ya bure, mnaleta shida. Kwa nini mko hivyo? Mimi nimekwambia from the word go. Sitaogopa kusema mimi niko nyuma ya akina Azimio, wenye wako kwa Azimio. Mimi kama ni mtu wa Mount Kenya, mimi nitasimama na Wa Iria na wale wengine wamesimama. Kwa hivyo wachaneni na Wa Iria. Niliona juu mmeona right now wako na wafuasi wengi. Mmeanza sasa kumtafutia manini ma cases ati sijui alikuwa na scandal sijui 2022 na huko. Na nikijua vizuri sana watu wengi hawa CS wengi hata wale ulileta kwa government yako illegally walikuwa na makesi nyingi ya kuchukua pesa ya wa Kenya, lakini ni kwa sababu wako side yako na walikuiba wewe, ni kama Mungu wao, ni kama Jehova yao, ukawachukua ukawaleta kwa government na ukasema hiyo kesi ikuwe withdrawn. Kwa nini unaona watu wote ni kama ni wajinga? Na nikakwambia your time is coming. Siku ile utauliza Mungu uliniumba kwa nini? Juu hiyo kitu inakuja. And mark my words well. Enda tu andike pahali tu Ruto mkiwa na Rigathi. Na ni kwa sababu kila mtu ako na uhuru wa kusema. Muachane na Mwangi wa Iria, vile mnasema sijui mtaanza kumchunguza. Kwani hao wengine wenye walikuwa na skando ya pesa, mulitupa nini? Mulitupa kesi yao. Kwani hao si watu? Si ni watu? Mliona ni watu, lakini akina Mwangi wa Iria hamtaki waendelee, hamtaki mtu ashikane na baba na baba anapigania wa Kenya, hamtaki mtu kama mimi Uhuru usaseme ukweli. Achaneni na sisi. Na mimi that was my message, ati muachane na Mwangi wa Iria juu ako na wafuasi vile hata wewe uko na wafuasi huko Rift Valley. Na kwa hivyo wachanani na sisi, sisi tuko na uhuru wa kusema. Na kwa sababu wakati umefika wewe wa kutemwa na kila mtu. Mpaka nilikwambia siku ingine mtoto mwenye ako ndani ya tumbo amekukataa. Wakati inafika hata mwenye hajielewi juu ya kuzeeka atakuwa anasema hakutaki na hakujui. Asante, ni hivyo tu.